Tufungue Biblia zetu Yohana wa kwanza, barua ya Yohana mlango Yohana wa kwanza mlango wa 3. Nitasoma mstari wa 16 na 17. Tusikie neno la Mungu. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Nasi imetupasa kuutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Hata ikiwa sitaongezea, ni wazi, ni kweli. Tunaweza kujua upendo wa Mungu alifanya nini? Kwa sababu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu, kweli? Na sisi pia tutoe uhai wetu kwa ndugu zetu. Hiyo ndio anasema. Fikiria kama kunanyesha na nikukuta pale kwa barabara ukitembea na mguu na mimi na gari na kunanyesha, nifungue kioo nikuambie Bwana asifiwe, barikiwa, alafu nifunge niende zangu. Huo ni upendo? Huo si upendo. Kwa sababu upendo una mazao, matunda, si kweli? Ukisema umeokolewa, onyesha kwa matendo, si kweli? Tunaweza kujua upendo wa Mungu kama vile tumesema. Uko namna gani? Lazima tuangalie hiyo, nataka tuangalie kidogo upendo wa Mungu ni wa aina gani. Na hata kabla ya kujifunza yale, mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliona mstari ya 15, nikasema dhambi inakuja kwa sababu unaanza kuwaza kwa mafikira dhambi, alafu inakaa kwa mafikira yako. Ukiendelea kuwaza juu ya dhambi utatenda dhambi. Tukasema Kaini alimchukia ndugu yake, si kweli? Alafu hiyo kuchukia kwake kikakaa kichwani akamuua. Sio mstari wa 15 hapo Yohana wa kwanza mlango wa 3. Yeyote amchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Uuaji unatoka ni kwa nini? Kuwaza juu ya kuua katika kichwa. Na siku ya leo nataka tuangalie mstari wa 16, upendo wa Mungu ni nini? Na kitu cha kwanza pale, upendo wa Mungu unaonekana katika Kristo kwa vile yeye mwenyewe alitoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi kama sisi. Nirudie. Upendo wa Mungu unajionyesha kupitia huo Mungu mwenyewe kutoa mwana wake ili afe kwa ajili ya watu wenye dhambi. Huo ndio upendo wa Mungu. Na lazima tukumbuke upendo wa Mungu chanzo chake ni nini? Unajua, nikiuliza maswali hapa, niulize swali kwa mfano, Mwokozi ni nani? Ni nani anaokoa? Mtainua mikono, Yesu ndio Mwokozi. Ndio, ni kweli, lakini haujakamilisha kwa sababu ni Mungu Baba alipenda ulimwengu huu, si kweli? Akamtuma Yesu. Mungu Baba ndiye chanzo cha upendo wa Mungu. Unajua mistari mingine ya Biblia tumeizoea na kufikiria tunajua, hapana. Ukiangalia Yohana 3 mstari wa 16 ambao watu wanajua, unaonyesha upendo wa Mungu bila kushurutishwa na mtu yeyote. Alipenda ulimwengu huu wenye dhambi na kumtoa Yesu. Twende, hiyo ni kitu ambacho ni lazima nigusie, kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu kwanza na unaonyesha kuleta wokovu kupitia kwa mwana Yesu Kristo.
Ikiwa kuna mstari inataka uweke katika mafikira ni wa 3:16, upendo wa Mungu unaionyesha kupitia kwa Kristo ambaye alimtoa afe kwa ajili ya wenye dhambi kama sisi. Anasema hiki 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Kama Mungu akiwa na wanawake wanaume wengi angetoa, haitakuwa mwalimu. Alitoa wa pekee kuonyesha upendo unapeana kila ambacho ni cha kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee yeyote. Nakwambia asubuhi ya leo, ukimwamini Yesu, ikiwa hujaokolewa, unajua kuamini Yesu si kusema kwa akili yes. Unajua naweza kusema yes ndio kwa kichwa, hapana. Yeyote anampokea akisema ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yeyote anamwamini, kuamini ambao kuna mabadiliko ya maisha yao. Unajua watu wengi hawajaokolewa, unajua sababu gani? Kwa sababu hawajatambua ni wenye dhambi, watamani wokozi. Ukitaka kuokolewa, kitu cha kwanza umwambie Mungu akuonyeshe dhambi zako, kwa sababu kuna watu wengi wanasema wameokolewa kwa sababu wanasema na ndio Yesu ni mwokozi wangu. Hapana. Huwezi kuokolewa bila kutambua dhambi zako, ili wewe mwenyewe uvute mtafute mwokozi. Ikiwa hakukuwa na wakati fulani ama muda mrefu, ikiwa huwezi kuona ubadiliko katika maisha, ikiwa hakuna siku moja ama wiki ama miaka mingi ukasikia wewe ni mwenye dhambi, ikiwa hujasikia yale, inaweza kuwa haujaokolewa, kwa sababu ukisikia dhambi zako zikuudhi, utamtafuta Yesu, utaokolewa na utadumu, maisha yatabadilika. Watu wengi makanisani wamekubali Yesu kwa kichwa. Tunaambiwa katika nchi hii, nafikiri 80%, thamini hiyo 80% ni Wakristo. Unajua watu wengi wanakumbuka ni Wakristo wakati wanaona fomu wakijaza dini, wanatiki, hawakukumbuka mbele. Hiyo si wokovu. Kuna watu wengi wanakumbuka kuomba wakiona chakula, si kweli? Hiyo huo si wokovu, kwa sababu wokovu ni maisha. Ukristo si dini, hapana. Ukristo wa kweli ni maisha ambayo yamebadilika, unaishi ukiongozwa na Biblia na kuacha dhambi. Hiyo ndio Ukristo wa kweli. Hakuna sheria hapa kanisani, hakuna sheria usifanye hivi, hapana. Ukibadilika utamtii Mungu, tutakufunza Biblia ufuate, lakini ni lazima mwenyewe ukatae dhambi. Na mstari 16 unaonyesha ukisema Mungu aliupenda ulimwengu hiti akamtoa mwanao wa pekee ili kila amwaminie, haimaanishi hata ni nani, asipotee bali awe na uzima. Ikiwa amwamini asipotee, inaonyesha kabla ya kumwamini Yesu umepotea, si kweli? Ni kitu ambacho tuzingatie. Watu wamezalia katika ulimwengu huu, wajue wasijue, wamepotea. Kwa njia gani? Ukitaka kujua kama watu wamepotea, angalia pale nje. Wanauza vitu vyao, si kweli? Hiyo leo ni siku ya Jumapili, unajua wanauza vitu vyao. Hawajali. Wengine ukauliza kuna Mungu, atakwambia yeye kuna Mungu. Ukimuuliza Yesu nani? Mwokozi, ako pale. Ni lazima tujipime. Ukisema ili kila amwaminie asipotee, ikiwa haujapotea kuamini Yesu, utabadilika maisha yako, ataonekana, utaanza kutafuta kanisa. Mimi nilikuwa nimepotea. Na najua wokovu ni wa kweli kwa sababu wakati Yesu alinionyesha dhambi zangu nilikuwa nimepotea huko Mombasa.
Wakati Yesu aliniokoa, nilikuwa navuta sigara. Sikuambiwa na mtu niache sigara, nikasikia sitaki, nikazitupa. Sitaki. Mungu hawezi kukubali wewe uharibu mwili wake, hekalu lake. Nilikuwa nakunywa pombe. Nikasikia hata sitaki wote, sitaki, sikuambiwa na mtu. Yesu akikuokoa atakubadilisha, usipotee, utaona njia. Hata mimi naona ni upumbavu. Sasa kuvuta moshi unaweka ndani, upumbavu, si kweli? Hata watu wengi katika mahali anapikia chakula kuna moshi, anatoka akiogopa moshi, alafu anavuta moshi. Ujinga. Dhambi ni danganyifu, si kweli? Unajua Mungu anasema ni vitu mbili danganyifu. Kwanza ni dhambi na mioyo yetu. Nenda madaktari, wanajua unavuta sigara, pombe. Nasema wamepotea. Wamepotea. Na unajua watu ambao wamepotea zaidi ni wale ambao wanafikiria wao ni wema. Unajua kuna watu wengine wamezaliwa nyumbani, unaweza kuwa kunakuwa na dini hivi, unalelewa vizuri, unakuwa na nidhamu, unaenda kanisani. Sasa unaanza kanisani, unafikiria haujaokolewa, ako katika hatari kuu, kwa sababu anafikiria wanajua, ukiwaambia wanajua. Mama yangu mimi tukiwa katika Catholic, nilipookolewa nikaona kweli tumepotea wote. Nikaambia mama yangu, unajua hii kanisa unaenda, hii kanisa si eti mambo kanisa wacha mwamini Yesu kwa mwambie akuoshe dhambi zako wewe mwenyewe uokolewe. Akaniambia nilijua ukweli dini wakati ilikuwa inahubiriwa na wazungu. Aliniambia yale. Udanganyifu wa shetani. Asipotee bali awe na uzima wa milele. Inamaanisha kabla kutolewa kwa upotovu, kabla ya kumwamini Yesu hauna uzima milele. Haimaanishi hautaishi milele. Nisikilize. Ukifa saa hii, Biblia inasema imeamurisha mtu kufa mara moja, na akifa hukumu inakuja. Ukifa saa hii ikiwa hujaamini Yesu, haujaokolewa, ndio utakufa kimwili, utatengwa na Mungu baadaye, utaishi milele. Mnakumbuka tajiri, si kweli? Mnakumbuka tajiri? Alifungua macho akiwa katika mateso, si kweli? Akamuona Lazaro huko. Ako pale saa hii. Unataka kwenda kule? Unataka kuepuka kuja kwa Yesu, si kwa kichwa, umwambia kuonyesha dhambi zako, atafanya yale alikuja kwa hiyo sababu. Upate uzima milele, uzima ambao hauna mwisho. Hii neno uzima milele la tuzingatie kwa sababu uzima ni kuwa na afya ya kiroho. Unajua ikiwa hujaokolewa, roho yako imekufa, haimjui Mungu, imefungwa na dhambi. Lakini ukiokolewa unakuwa na huru na utaishi milele, hautakufa, utaenda mbinguni hata milele, uzima milele. Unajua Yesu alisema uzima milele ni nini? Unajua uzima milele? Yesu alisema huu ndio uzima wa milele, ili tujue Mungu Baba. Angalia, nafikiri ni Yohana 17 mstari wa 3. Huu uzima milele ni nini? Tupate pale jawabu. Yohana mlango wa 17, hiyo ni Injili ya Yohana mlango wa 17. Mlango wa 17 wa Yohana ni Yesu anaomba, huo mstari wote anaombea mitume wake ambao alikuwa anawaacha, akatuombea sisi ambao tumekubali hii neno kupitia kwa huduma yao. Na kitu kimoja alisema uzima wa milele. Hebu tusome mstari wa kwanza na watatu, Yohana 17. Baada ya Yesu kusema haya, akatazama kuelekea mbinguni, akawaombea na kusema, Baba, saa imewadia, umtukuze mwanao, ili mwanao apate kukutukuza wewe, kwa kuwa umempa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili awape uzima wa milele uliompa. Yesu anapeana uzima wa milele. Sio huo mstari? Anamshukuru Mungu Baba.
Alimpatia Yesu uwezo wa kupeana nini? Uzima wa milele. Sasa mstari wa 3 unaeleza uzima wa milele ni nini? 3. Nao uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu uliye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima ni nini? Ukiuliza kama ikiwa ni mtihani, utasema nini? Mstari wa 3. Nao uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee, yule pekee. Na nikasema Mungu wa pekee ni yule ambaye alifunuliwa kwa siri kupitia kwa Yesu, hakuna mwingine, ni wa pekee ukimwamini yule. Na Yesu ambao alimtuma ili tuweze kumjua Mungu. Ukijua ukweli, ikiwa unamjua Mungu Baba ambaye alimtuma Yesu, ukimjua yule, huko na uzima milele, na huo ndio upendo wa Mungu. Turudi Yohana wa kwanza, kwa sababu tulikuwa tunajifunza kitu cha kwanza, uzima milele ni kuwa na upendo wa Mungu ambao anaonyesha kupitia kwa Yesu ili atuokoe. Hiyo mstari wa 16 Yohana 3 ilikuwa naeleza upendo wa Mungu unatoka kwa Mungu Baba kupitia kwa Kristo ambaye alikufa ili alete wokovu na maisha ya milele. Kwa hivyo upendo wa Mungu, Mungu ndiye Baba ndiye mwanzilishi wa upendo wake. Akaonyesha upendo kwa kumleta Kristo afe. Na Yesu Kristo mwenyewe hakushurutishwa na Baba aje atupende, hapana. Upendo wa kweli wa Mungu unatokana na Mungu Baba kumtuma Yesu, na Yesu mwenyewe alikuja kwa hiari yake, kupenda kwake ili aokoe. Ukisoma Yohana pale, ukisoma Yohana mlango wa 10 Injili, Yesu mwenyewe anaonyesha alikuja katika ulimwengu huu kwa sababu alikuwa na kondoo, alikuja kuwaokoa. Upendo, alikuwa anapenda kondoo zake. Angalia Yohana 10. Tusipotee vile nasema. Chanzo cha upendo wa Mungu ni Mungu Baba kumleta Yesu Kristo afe kwa ajili ya wenye dhambi, na Yesu mwenyewe anaonyesha upendo wa Mungu Baba kwa kufa kwa niaba ya kondoo zake. Hiyo ndio nasema. Angalia Mathayo, hiyo Yohana 10. Nataka mstari 11. Wakati Yesu alikuwa katika ulimwengu huu, alikuwa analeta upendo wa Mungu ambaye yeye mwenyewe alikuwa na upendo, hakushurutishwa. Anasema hii Yesu mwenyewe 11. 10:11. Anasema hiki Yohana 10:11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ule uhai alitoa. Si tulisema upendo wa Mungu unaonekana kupitia kwa Kristo, alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Sasa hapa Yesu mwenyewe alionyesha upendo kwa kutoa uhai kwa kina nani? Kondoo zake. Hiyo ni rudio huo mstari 10:11. Mimi ndi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hata narudia mstari 14. Mimi ndi mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu na kondoo wangu wananijua. 15. Kama vile Baba anavyonijua mimi, nijua mimi, nami ninapomjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Anarudia, anarudia. Upendo wa Mungu wa Yesu mwenyewe ni kwa kondoo zake. Mungu Baba alimpenda, akionyesha upendo wake kumleta Yesu. Yesu mwenyewe akaonyesha upendo wa Baba kwa wale ambao anawaita kondoo, wale ambao anawaokoa.
Na nikasema Yesu mwenyewe hakushurutishwa na mtu aje. Angalia mstari 18 pale. Hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali nautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Upendo, Yesu mwenyewe alitoa uhai wake bila kushurutishwa. Ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na pia ninao uwezo wa kuutoa tena. Amri hii nimepewa na Baba yangu. Kazi ya wokovu ni ya Mungu Baba na Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu. Tutaangalia baadaye. Yesu mwenyewe ndiye anaonyesha upendo kwetu kwa kufa msalabani na kufufuka, ili sasa tuwe viumbe vipya, tuwe na upendo huo. Hiyo ndio anasema tukiwa na upendo huo tunapenda ndugu zetu, si kweli eh? Inamaanisha ukija kwa Yesu, ukipata upendo wa Yesu kwa neema zake, kwa wokovu, anakupatia kupenda wale ambao wenzako. Unajua wakati Yesu mwenyewe alikuwa anashikwa akasulubiwe, yeye mwenyewe hakujitetea, hapana, kwa sababu yeye mwenyewe alijua upendo wake wa kweli ni afe kwa ajili ya wale ambao alikuwa kuwaokoa. Yesu alikuwa tayari kufa. Hiyo ndio sababu ikiwa umeokolewa ama unasema umeokolewa, ukitenda dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Ni heri useme si Kristo, unaongezea. Kutoka leo ukisema umeokolewa, jipime. Ikiwa ngali unaingia katika mambo ya dhambi, hata usome Biblia, unajua hata unaweza kujipima kama umeokolewa. Yesu akikuokoa utaanza kupenda Biblia, utaipenda, kuambia ukweli. Ikiwa usomi, hauna haja, haufikirii, haujamjua Yesu, kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ndio maziwa ya mtoto. Tukiokolewa tunakuwa watoto wachanga. Usipolishwa maziwa utakufa. Kwa hivyo kumbuka kitu cha kwanza nimesema, upendo wa Mungu unaionyesha, chanzo chake ni Mungu Baba kamleta mwana Yesu Kristo katika ulimwengu huu, na yeye Yesu mwenyewe kwa hiari yake akafa, akatoa uhai wake kwa ajili ya wale ambao anawaita kondoo zake. Hata unaweza kuwa kondoo hata saa hii. Unajua mtu anaweza kusema mimi napenda watu. Ni vigumu sana mtu kufa hata kwa niaba ya watu wazuri. Ni vigumu sana. Mtu anaweza kujaribu kufa kwa mtu ambao ni mwema. Lakini Mungu, Yesu alikufa kwa hata Roma inasema hivyo, Warumi 5. Hakuna mtu anaweza kufa kwa mtu mwingine kwa kawaida. Ndio anaweza kufa kwa mtu ambao ni mzuri, lakini kwa kawaida hakuna mtu anaweza kufa kwa mtu mwingine. Lakini Yesu mwenyewe alikufa kwa wale ambao ni waovu. Lakini nafikiri ni hiyo Warumi 5. Kuonyesha Yesu alifanya kitendo ambacho si cha kawaida. Upendo wa Yesu wa kawaida. Hakuna mtu anaweza kuonyesha huo upendo kwa sababu yeye anatuonyesha mfano mkuu. Hiyo Warumi 5 inagusia tu. Na unajua, hebu nielezee kidogo kabla tujaenda pale. Unajua wale Yesu anawaokoa ama wale Mungu aliwatumia Yesu awaokoe, Mungu mwenyewe hakukaa mpaka wajirekebishe. Mungu hakai tujirekebishe la atuokoe. Hapana. Mungu anaokoa watu hata wakiwa katika dhambi. Hiyo ndio hiyo pendo inashangaza. Wakati kwa dhaifu, sasa nataka niseme ile tufuate mstari Warumi 5, tuanzie mstari wa sita. Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ilipowadia, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Sio anagusia kifo cha Kristo wakati alikuwa wadhaifu. Hakuwa anampenda Yesu. Tuliokolewa tu tukifanya mambo yetu katika dhambi. 7. Hakika ni vigumu mtu yeyote kufa kwa ajili ya mwenye haki, ingawa inawezekana mtu akathubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema, lakini Mungu Anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Unaona, ango yetu jirekebishe. Upendo wa Yesu ili atoe uhai wake, hakuna mtu anaweza kufanya yale. Haiwezekani. Si mnaona? Upendo mkuu. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu. Na Yesu mwenyewe akaja kwa hiari yake, si kwa watu wema. Sasa hiyo ndio inaitwa habari njema. Mungu mwenye upendo akaleta Yesu mwenye upendo huo. Yesu akaja katika ulimwengu huu na tafuta wenye dhambi, si kweli? Sio ni habari njema? Na wale ambao wameokolewa mnanyamaza mahali mupo. Hebu niseme hiki. Ikiwa wewe mwenyewe mahali upo hausikii wewe ni mdeni, hausikii, hauoni watu wamepotea katika dhambi, inaanza kwa wewe kuokolewa, kwa sababu Yesu akiokoa anakupatia huo upendo wa kupenda watu ili uonyeshe upendo wa Mungu kupitia kwako. Hiyo ndio kweli. Ikiwa Yesu amekuokoa, atakupatia kupenda, kuambia watu wengine juu ya upendo wa Mungu, kwa sababu unajua Mungu mwenye upendo. Na kama vile Mungu mwenye upendo, ukikataa huo upendo utalia milele huko motoni. Na hataki uende motoni. Hiyo ndio sababu amekuleta asubuhi ya leo ikiwa umjui Yesu. Kwa hivyo nasema huo upendo wa Mungu hauna wanadamu, hawana. Hiyo ndio sababu hapo Yohana wa kwanza mlango wa 3 anasema ukijua huo upendo sasa, toa moyo wako kwa ndugu zako. Ni kitu ambacho kweli ni cha kawaida. Ukijua huo upendo wa Mungu Baba wa bure wa kutoa uhai wake Yesu anatoa, wewe mwenyewe toa uhai wako kwa wale ambao ni ndugu zako. Anasema yale kwa sababu anajua ukiokolewa, ukijua upendo wa Mungu, huo upendo wa Mungu utakuvuta wewe ufanye yale ambayo yanawezekana, hata ikiwa ni kuhatarisha maisha yako ili wengine wapate huo upendo. Angalia hiyo mlango, hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 3, hiyo sehemu ya pili. Hiyo mstari unaongelea tu Mungu, upendo wa Mungu unaonekana. Yesu alikufa, alitoa uhai wake, na sisi pia tutoe uhai wetu kwa ndugu zetu. Nirudie 16. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu kwa sababu Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Sasa lingine, nasi imetupasa kuutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu. Nikijua Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yangu, nitatoa uhai wangu ikiwezekana kwa wale ambao ni ndugu zetu. Hiyo ndio nilikuwa nasema, nikikuona pale unanyeshewa, niko na ngari na nasema nampenda Yesu, hata mimi ni mhubiri, nikwambie Bwana asifiwe, alafu nikuache ukinyeshewa. Huo si upendo. Ukiokolewa, anasema toa uhai wako ufe kwa ajili ya wengine ambao ni waumini peke yao, ni waumini. Anamaanisha utoe uhai wako wale ambao ni ndugu na dada katika Kristo. Hiyo nirudie mstari wa 16. Angalia vizuri huo mstari. Kwa maana hii twaweza kulijua pendo la Mungu kwa sababu Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu, nasi imetupasa kutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Swali ni hipi? Unawezaje kutoa uhai wako kama vile Yesu mwenyewe alitoa uhai wake kwako? Unawezaje kutoa uhai wako? Asemi ujikate, hapana. Anaonyesha jali masilahi ya wengine ambao ni ndugu na dada katika Kristo. Tafuta shida zao na kutatua. Huwezi kukinya. Biblia inasema imani ambayo haina mazao imekufa, si kweli eh? Unaweza kusema mimi napenda, natoa uhai wangu Kwa ndugu zangu, kwa sababu najua Yesu alitoa uhai wangu kwa ajili yangu, mimi nimetoa uhai wangu kwa ajili ya ndugu zetu. Unaanza kusema tu yale, alafu unaishi kama oh, si ukweli. Hata kitabu cha Yakobo, James, kinaonyesha kitabu cha Yakobo kinaonyesha sasa Ukristo wa kweli ambao unatoa uhai kwa wengine unamaanisha kitu gani? Unamaanisha kitu gani? Angalia Yohana, Yakobo ama James mlango wa pili tena 14. Sasa tunaangazia tukijua upendo wa Mungu Baba, yeye alitoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, sisi tutoe maisha yetu kwa wengine. Inamaanisha nini? Hiyo Yohana anakuambia hiyo mlango wa pili, Yakobo mlango wa pili mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu yako au dada yako hana mavazi wala chakula, mmoja wenu akamwambia, enenda zako kwa amani ukaote moto na kushiba, pasipo kumpatia yale mahitaji ya mwili aliyopungukiwa, yafaa nini? Vivyo hivyo imani pekee yake kama haikuambatana na matendo imekufa. Ikiwa Yesu amekuokoa, umeonja upendo wa Yesu ambao alitoa akafa, ili mwenyewe uonyeshe kama unaweza kutoa uhai wako wengine. Angalia shida za ndugu zako na dada zako, na uangalie wawe na mambo ambayo mahitaji yao imetimika. Kwa hivyo Ukristo ndio ni maisha tunaishi, na hiyo maisha tunaishi ina mazao, ina matunda. Maisha yetu yanaonekana kwa matendo. Biblia inasema Yesu alikuwa anatenda mema wakati alikuwa anatembea. Yesu alipokuwa katika ulimwengu alikuwa anatenda mema. Sisi watu tunatenda mema. Hiyo ndio nasema. Na hata Yohana hapa, Yakobo hapa anaonyesha dini ya kweli ni nini. Kwa sababu dini ya kweli si kwa kichwa, hapana. Si kwa kichwa. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27. Dini ya kweli ni kuangalia maslahi haswa ya wale ambao hawajiwezi, wajane, itakuonyesha. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na uchafu inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii, kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda usitiwe madoa na dunia. Kufanya matendo, si matendo tu, maisha yako unazingatia hiyo maisha ambayo inampendeza Mungu. Ikiwa tunafanya mema mazuri tu bila kuwa na maisha ambayo yanabadilika kuonyesha wewe unamjua Mungu, wewe ni kama Red Cross. Unajua watu wa Red Cross ambao wanasaidia watu, akikupeleka hospitali ashughulika wewe. Si kweli? Anakuwa namna hiyo. Kanisa si kama Red Cross. Tukiona mtu, hata nikipeleka mtu hospitali, nataka kumuelezea ili ajue maisha yao na kuhusiana na Kristo. Kwa hivyo ikiwa unatendea watu mema, si kupatia chakula tu, hapana. Ni kuangalia wewe mwenyewe unatembea kwa njia za ukweli, na wale ambao unawahudumia kwa mambo ya kimwili unawaonyesha mbinguni ambao kuna matumaini ambao ni ya maisha. Kwa hivyo siku ya leo, hata ikiwa ujifunza kitu kimoja, kumbuka hiki: upendo wa Mungu, Mungu mwenyewe unatoka kwa Mungu Baba kupitia kwa Yesu Kristo ambaye yeye Mungu alimtuma, na Yesu akaja katika ulimwengu huu akafa kwa hiari yake kwa watu maovu. Huo ndio upendo wa Mungu, na ukiguswa na huo upendo utapenda wengine kama vile Yesu mwenyewe alikupenda akafa, utajitoa kwa wengine, na si kwa kichwa, kutekeleza mahitaji yao na kuonyesha Yesu ambao alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zao. Unaweza kuwa na afya na kazi mzuri alafu ufe uende motoni, si kweli?
Tuombe.